Katibu wa chama cha soka mkoani Njombe Njorefa Vincent Majiri amekiambia kituo hiki kuwa uamuzi huo unaweza kuwa na manufaa kwa klabu hiyo ambao tangu ianzishwe na kufanikiwa kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2017-2018 kabla ya kushuka daraja haina ofisi ya klabu, na hivyo itasaidia kuachana na tabia ya kuwa ombaomba.
Sisi tunaamini na wanachama nao wataendelea kuunga mkono wazo hili, lakini wazo la kuhakikisha kwamba timu ya Njombe Mji inakuwepo ndio lililo la msingi na iliwepo kwa ubora. Sasa namna gani ndio hiyo ambayo inatafutwa, na hii ni mojawapo, lakini kuna njia zingine. Akijitokeza mtu kwamba tuwe na wanachama tu hivi hivi, mimi nayo pesa yangu, hakuna haja ya kumuuzia mtu wala haina tatizo.
Aidha, katibu wa Njorefa amesema maagizo ya bodi ya ligi ya shirikisho la soka Tanzania Bara TFF yanaitaka hadi ifikapo Juni 30 mwaka huu klabu ya Njombe Mji iwe imepata ofisi kwa ajili ya kuendesha klabu hiyo.
Sio kama ni geni leo, nakwambia wakati timu iko kwenye ligi kuu walikuja. Sasa mpaka leo tumeendelea kuombaomba, tumeambiwa mpaka mwezi wa 7 tarehe 30 angalau hiyo ofisi iwepo.
Kaini Nyigu ambaye ni msemaji mkuu wa klabu ya Njombe Mji amesema hadi sasa hawajapata mnunuzi, ingawa wapo walioonyesha nia, huku changamoto zinazokabili timu hiyo kwa sasa ni pamoja na madeni, mishahara ya wachezaji na benchi la ufundi.
Hakuna mteja aliyejitokeza, lakini kamati ya utendaji kwa maana viongozi wa juu wa kamati ya utendaji wameazimia au wanawaomba watu kadhaa ambao wanaendelea kuwaomba hivi sasa ili waweze kuinunua. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tutatangaza endapo kama amejitokeza mtu mwingine.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni mwanamichezo wako Ibrahim Godfrey Mlele.